Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Unaleta dharau kwa mama yako wewe. Unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe. Leo unaitwa bosi, mama yako na muasi, kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio, bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie. Waitikia, wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Allahi wa barakatuh, mtazamaji wetu wa Firdaus TV pamoja na Mtoro TV, unaendelea kuitazama leo hii hapa chungu cha kwanza. Kwa Watanzania wengi tunapenda kuita chungu, lakini pia leo ni mwezi mosi, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nipo na Sheikh Hussein Mkarimu, ni msaidizi wa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hapa katika kituo cha FDC Firdaus Dua Center, naye atatupa faida mbalimbali kuhusiana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Hussein, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za mfungo Sheikh?
Salama, khairi.
Khairi kabisa.
Naam, salama.
Mchana huu unaona kama
Kwa hakika wallahi tupo katika saumu na jambo la kumshukuru Allah ametujalia tumeweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ndio.
Na leo ni chungu mosi, kwa maana ni chungu cha kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, walillahi alhamdu. Naam.
Sawa, lakini Sheikh Hussein, kuna jambo moja kwa faida ya watazamaji wengi sana, maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na watu ambao walikuwa wameishi pamoja kwa muda mrefu, wameishi pamoja kama mke na mume, hali ya kuwa si mke na mume, wameishi pamoja, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani umekaribia, huyu bwana akamwambia bibie, nenda nyumbani, kafungie nyumbani mpaka mwezi ukiisha utarudi, tutaendelea kuishi pamoja. Hao wanaswi funga zao?
Naam, kabla sijakwenda kujibu moja kwa moja hili swali, jambo la kwanza kabisa, kila muumini wa kweli, kila Muislamu wa kweli ambaye anamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasema Allah tabaraka wa taala hayupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah yupo wakati wowote, muda wowote. Allah ambaye la yanamu wala yamutu wala yafutu wala yahulu abadan abadan, dhal jalali wal ikram. Sasa tukirudi kwa huyu ambaye anaishi na mwanamke ambaye si halali yake, kwa maana hajamuoa, alafu kisha badala yapo mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, yeye akadiriki kumpa ruksa yule mwanamke wake aende akapumzike kwao, eti kwa sababu anataka afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa huyu mtu lazima ajipime kisaikolojia. Ina maana Allah tabaraka wa taala yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ikiwa Allah yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine hayupo, tunasema kwamba hiki anachokitaka ni sahihi ama hiki anachokifanya ni sahihi. Lakini ikiwa Allah yupo daima, basi elewe na tambue ya kwamba anachokifanya sio sahihi, kwa maana mtu huyu anakuwa ni mwenye kuharibu funga yake, kwa sababu leo utamruhusu mwanamke wako aende akakae nyumbani kwao, alafu wewe mwezi mzima unafunga, alafu kisha badala ya kufunga siku ya Idi ile unamwita, anakupikia chakula kwa ajili ya sikukuu, mnastarehe, mnaenda sehemu za aina mbalimbali kwa ajili ya kufanya starehe zenu, na kisha badala yapo mnakuja mnakutana baina yenu. Hili jambo asili yake ni jambo ambalo linaharibu funga yako. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yeyote yule ambaye anaishi na kimada, anayeishi na mwanamke, tunasema kwamba funga yake iko katika mashaka yaliyokuwa makubwa, kwa sababu haiwezekani wewe unamruhusu mwanamke aondoke eti kisa Ramadhani imeingia. Mbona masiku ya kawaida huyu mwanamke alikuwa yuko na wewe? Kwa hiyo swala hili linapaswa liweze kufikiriwa na kuweza kutiliwa umakini, kwa sababu wote wanaofanya hivi asili ya funga zao ni zenye kuharibika, kwa maana hapo hakuna funga. Ili funga yako iweze kukamilika, basi moja kwa moja unapaswa umuoe huyo mwanamke ambaye unayekaa naye, huyo mwanamke ambaye unataka kumpa ruksa aondoke kwao.
Au huyo mwanamke uliyempa ruksa aende kwao eti kwa sababu ya Ramadhani, unapaswa umuoe ili mradi uweze kupata radhi za Allah. Radhi za Allah haziwezi kupatikana kwa mfumo wako huo ambao wewe unaofanya. Hiyo mifumo Mwenyezi Mungu wala siku moja haikubali. Kwa hiyo inshallah wale wote wanaokaa na vimada, wale wote wanaokaa na wanawake ambao sio halali yao, haraka wafunge ndoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili funga zao ziweze kukubalika. Vinginevyo funga hapo hakuna. Hii ni tauhid ya Allah tabaraka wa taala.
Sawa. Lakini Sheikh Mkarimu, pia nchi yetu ya Tanzania haifungamani na dini yoyote, kwa maana nchi yetu Waislamu wapo na wasiokuwa Waislamu pia wapo. Lakini ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, cha kushangaza ni nchi nzima inakuwa imepoa, nchi nzima inakuwa imetulia, kana kwamba nchi yetu ni ya dini moja tu ya Kiislamu. Hii inakupa picha gani? Kwa maana zile fujo, zile yale mambo ambayo si mazuri, maasi yanakuwa yamepotea kabisa ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati nchi yetu haina dini moja, kwa maana dini zote nchi yetu ipo.
Inshallah nakubali kuhusiana na hicho ambacho unachokisema. Nchi yetu imekusanya waumini wengi, wengi katika hao wako ambao ni wa dini zingine na sisi Waislamu. Lakini kuna jambo nataka nikukumbushe mpenzi mtazamaji. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ikiwa dini hii ni ya haki mbele ya Allah, basi lazima haki ifuatwe, kwa maana hata wale wasiokuwa Waislamu wanaitambua haki ya Uislamu. Na ndio maana unakuta mwezi wa Ramadhani unapoingia mabaya yanafungwa, mwezi wa Ramadhani unapoingia magesti yanafungwa, mwezi wa Ramadhani unapoingia sehemu za kuchezea kamari zinafungwa, majuba yamekuwa mengi, watu wanapata stara kwa sababu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Majuba yamekuwa mengi,
Na lazima uelewe mpenzi mtazamaji ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani uko miongoni katika nguzo za Uislamu. Unapotaja mwezi mtukufu wa Ramadhani, asili yake upo katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo innamal mu'minun, kila muumini wa kweli basi anapaswa kuweza kufunga na kuacha maasi. Lakini kadhalika hata wale wasiokuwa Waislamu wanatambua thamani ya Uislamu, na ndio maana unakuta nchi yetu hii imepoa, kila mmoja ni mwema, kila mmoja ni mpole, ni kwa sababu wanaoheshimu na wanaojua. Wako baadhi ambao si Waislamu, wao pia hulazimika kufunga kwa sababu ya mapenzi waliokuwa nayo, lakini kwa masikitiko makubwa tunasema wanapofunga wanashinda na njaa. Kwa maana mwezi mtukufu wa Ramadhani unaambatana na aliyekuwa muumini, aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili funga yako iweze kukubaliwa, unapaswa ikiwa wewe sio Muislamu, usilimu, uwe Muislamu, na kisha uwe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mshirika. Hapo ndipo somo yako itakubaliwa. Lakini ukifunga kwa mapenzi utakuwa unashinda na njaa na wala hutaweza kupata malipo ya aina yoyote.
Utakuwa umeshinda na njaa ukifunga mapenzi.
Utakuwa umeshinda na njaa, isipokuwa mpaka uweze kukili na kukubali ya kwamba Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Hapo ndipo ambapo utakapoweza kuikamilisha hii ibada ya funga bihaulillahi ta'ala.
Sawa, lakini Sheikh Mkarimu, hapa katika kituo hichi cha Firdaus Dua Center, wewe kama msaidizi mkuu wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, mmeandaa iftari ya kuanzia chungu cha kwanza mpaka chungu cha 30, kwa maana chungu cha mwisho kile. Muda gani ambao mmefanya haya maandalizi mpaka kufikia hapa? Kwa sababu imekuwa sio mara ya kwanza kwenu nyinyi kufanya kitu kama hichi, kitu cha kheri kama hichi.
Kwa upande wetu sisi Firdaus Dua Center, na nikiwa msimamizi wa Sheikh Sharif Firdausi, maandalizi ya iftari yameanza mapema sana. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban, tulianza kufanya maandalizi kwa ajili ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii imekuwa ni desturi yetu na kawaida yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuandaa iftari kwa ajili ya mayatima, kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya wasiojiweza na kwa ajili ya majirani ambao wako karibu, ambao hawana uwezo wa kuweza kupata iftari. Kwa hiyo sasa sisi tumeandaa iftari maalum kwa ajili ya watu hao. Tumeandaa iftari hii kwa ajili ya wale wasiojiweza na tunawakaribisha nyote kwa pamoja. Tunapatikana katika ardhi ya Kongowe. Ukitoka zako Mbagala unawaambia kondakta akushushe hapa Kongowe kwa Mkorea. Ukishashuka ukiulizia kituo cha Firdaus Dua Center kiko wapi, ni jirani, ni karibu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao wanaodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa haujabahatika kupata iftar, basi tunasema kwamba huu mwezi mosi wa Ramadhani sisi tunafuturisha mpaka siku 29 ama 30 Ramadhani. Kwa hiyo inshallah tunawakaribisha Watanzania wote kituoni kwetu hapa. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tunawakaribisha wale ambao wenye uwezo waweze kuchangia kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Huu ni mwezi wa kuchumwa, ni mwezi wa kutafuta radhi za Allah, mwezi wa kuchuma kwa maana ni mwezi wa kutafuta faraja, ni mwezi wa kutafuta malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Miezi mingine hiyo tumefanya mengi katika namna ya kumkasirisha Mola wetu. Mengi makosa tunayafanya asiri na aliyokuwa dhahiri. Kwa hiyo inshallah mwezi mtukufu wa Ramadhani huu Allah ametuletea kwa ajili ya kutafuta rehma, kwa ajili ya kutafuta maghfira, kwa ajili ya kuepukana na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Ni mwezi wa kutubia, ni mwezi wa kusoma Qur'an. Tujitahidi sana waumini wa Kiislamu kuisoma Qur'an. Tunasema ya kwamba kila kumi moja, makumi haya ya Ramadhani, kuna kumi la kwanza, kumi la pili na la tatu. Kwa hiyo jitahidi katika kila kumi moja basi inshallah isome Qur'an. Kwa maana mwezi mosi, mwezi pili Ramadhani, jitahidi kila siku huo unasoma juzu moja moja mpaka 30 Ramadhani itakapoisha utakuwa ushakamilika juzu 30. Tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhani alladhi unzila fihi alquran. Huu mwezi ndio ambayo Qur'ani imeteremka ndani yake. Kwa hiyo tuisome sana Qur'ani kwa ajili ya kuweza kutafuta radhi za Allah. Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni dawa. Kila herufi moja utakayosoma inshallah itakuwa ni dhamana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na moto wa Jahannam.
Atakuepusha na moto wa Jahannam. Lakini Sheikh Mkarimu, cha mwisho kabisa cha kumalizia, cha kuwekea nukta, mtoto anapaswa afunge akiwa anaanzia umri wa miaka mingapi? Kwa sababu pale mtaani kwetu Maji Matitu pale kuna moja ya mama mmoja anasema mwanaye ana miaka 5, anasema mwaka huu ataanza kumfungisha tu, liwe alo na liwe. Wewe kama shekhe, mtoto anatakiwa aanze kufunga kabisa, Allah atampokelea funga yake akiwa anaanzia miaka mingapi?
Inshallah Waislamu tunakumbushana swala la funga ni ibada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta funga hii. Wako baadhi ya watu wanastahiki kufunga na wako ambao hawastahiki kufunga. Miongoni katika watu ambao hawastahiki kufunga ni watu ambao wanaugua matatizo ya akili, kwa maana mwenda wazimu ama chizi. Hawa hawapaswi kufunga kwa sababu akili zao haziko sawa sawa. Usije ukawa naye mtu ambaye amechanganyikiwa au mtu ambaye ni majununi, akili zake haziko sawa, ukamlazimisha afunge. Eti ukiuliza unamwambia mbona machizi wenzako wanafunga, wewe chizi gani wewe unakula ovyo ovyo? Hapana, mtu asiyekuwa na akili hapaswi kufunga kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo. Lakini pia tukirudi katika swali ambalo umeuliza kuhusiana na watoto wanaostahiki kufunga wakiwa katika umri gani, tunasema ya kwamba katika hukumu mtoto ambaye anastahiki kufunga ni yule ambaye tayari ameshabaleghe. Kwa maana umri wa kubaleghe ukishafika, akishabaleghe tayari huyu anatakiwa afunge. Lakini mtoto ambaye hajabaleghe kama atafunga basi itakuwa ni sehemu kwa ajili ya kufanya mazoezi ama kumzoesha kwa ajili ya kuwa mujitahida baadaye sasa aweze kuidiriki funga vyema. Na usimlazimisha mtoto afunge, labda afunge amalize mpaka mwezi 30 au 29. Hapana. Ukifanya hivyo unaweza ukapata dhambi, kwa sababu mtoto huyu ndo kwanza anajifunza, na yeye ili mradi akishakuwa tayari ameshafikia umri wa baleghe basi anatakiwa afunge kama ambavyo tulivyohimizwa kufunga. Kwa hiyo mtoto mwenye umri wa miaka 5 kama ulivyosema, umri wa miaka 7 kama ulivyosema, huyu tunasema hastahiki kufunga, isipokuwa anatakiwa afanyishwe mazoezi. Ikiwa afya yake iko vizuri, basi anastahiki afanyishwe mazoezi kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo jibu kamili kuhusiana na mtoto ambaye anatakiwa kufunga ni yule ambaye tayari ameshabaleghe. Wale ambao hawajabaleghe hawa hawastahiki kufunga, isipokuwa wanaweza wakafanya mazoezi. Anaweza akafunga siku ya kwanza, ya pili, akapumzika, akaendelea kidogo kidogo, na si lazima aumalize mwezi wote kwa sababu anafanya mazoezi. Huyu si lazima kwake kufunga, isipokuwa kwa yule ambaye aliyebaleghe. Wa ila liqa.
Basi nikushukuru sana Sheikh Hussein Mkarimu, shukrani sana kwa time yako na shukrani sana kwa ushirikiano wako.
Mashaallah.
Ndio, ni mimi ni Heri Mpinga Shari kutokea hapa hapa Zawiyani kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Nilikuwa na msaidizi mkuu wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, Sheikh Hussein Mkarimu, ambaye amekupa faida nyingi sana kutokea hapa katika zawia hii ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Sheikh Hussein Mkarimu anapatikana hapa hapa katika kituo hichi hichi cha Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, na amekupa faida nyingi sana za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyingine tulikuwa tunazifahamu, lakini nyingine nyingi zaidi tulikuwa hatuzifahamu. Endelea kufuatilia chaneli zako pendwa kabisa za Mtoro TV pamoja na Firdaus TV. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Asante.
Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Ah, unaleta dharau kwa mama yako wewe, unaleta jeuri kwa mama yako wewe.
Mama amefanya gharama kukusomesha wewe, leo unaitwa bosi, mama yako na muasi kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie, waitikia wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.